Na mtazamaji wa NYTV, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV. Na leo mtazamaji NYTV tumefika katika ofisi ya mgombea wa kiti cha urais katika akisimama katika chama cha SAU, akifahamika zaidi kama almaarufu kama Mheshimiwa wa milioni moja. Ni jina lake tutapata kulisikia kutoka kwake, atatueleza yale ambayo ameyakusudia kwa wewe mwananchi ambaye utampa ridhaa ya kuingia Ikulu katika miaka hii mitano ambayo anaitegemea. Na Mheshimiwa, ni kusalimu.
Salama, habari za leo madam mwandishi wa habari.
Ni njema kabisa. Habari za majukumu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kanitia uzima na chapa kazi ya wananchi.
Mheshimiwa, tutapenda kusikia kutoka kwako kwanza kujua ilani ya chama cha Sauti ya Umma ni nini, lakini pia sera kuu ambazo mnasimamia ni zipi?
Ya sisi ni chama cha SAU. Naitwa Mtamwega Bahati Mgaywa, nimezaliwa mkoa Mara, nimesomea shule ya Kibara, shule ya msingi, sekondari nimesomea Shirati, baadaye nikamaliza nikaenda vyuo na vyuo na baadaye chuo kikuu kwa ajili ya masomo ya uhandisi. Baba yangu anatoka Mara, kabila ya Mjita, na mama yangu anatoka Mwanza, kabila ya Msukuma. Kwa hiyo nina mchanganyiko wa Mara na Mwanza, lakini nimezaliwa mkoa Mara, Kibara. Napotaka kuongelea sera, naomba tu nifafanue kwamba sera ni mkataba kati ya mwananchi mpiga kura na mgombea, aidha ubunge, udiwani au rais. Kwa hiyo sisi sera yetu imejikita kwenye mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni elimu. Tunasema elimu yetu kuanzia shule ya msingi ni ya ujuzi, sekondari mpaka chuo kikuu, ili unapomaliza chuo kikuu au shule ya msingi popote uweze kwenda kuajirika au kujiajiri. Elimu yetu kuanzia shule za msingi itakuwa tunawawezesha chakula. Lengo ni kuwaweka watoto hawa wote, hawe wa maskini, watajiri, wapate kitu sawa. Leo hii watoto hawa wanasoma shule za msingi bila kura. Anakaa mpaka saa 8, saa 10. Kwa hiyo unamfundisha hizi, lakini watoto ya wengine anakuja na chakula amefungiwa. Kwa hiyo tumeamua shule za msingi tunaweka chakula. Na tutawezeshaje hili? Ni kuhakikisha kwamba kila shule ya msingi za vijijini zitakuwa na mashamba ya kulima viazi, miogo na vitu vingine, eka 2 mpaka 5 kulingana na ukubwa wa shule, kwa sababu mashamba yapo. Kwa mjini watafuga, akifuga kuku atauza, atanunua chakula. Kwa hiyo watakunywa uji asubuhi ya saa 4, alafu saa 7 watakula chakula, watasoma mpaka saa 8, saa 9 watarudi majumbani kwao. Sekondari zote zitakuwa boarding. Inakumbuka mimi nilisoma boarding na zilikuwa za serikali, watu wote wanalipiwa, hulipi hata senti moja. Kwa hiyo itakuwa ni boarding, na hizo boarding zitaanzishiwa elimu ya kujitegemea kama ilivyokuwa zamani. Hawa vijana watapewa mafunzo ya kulima, watalima, watafuga, na hile itawasaidia wakitoka shuleni baadaye wanaweza kuja kuwa wafugaji wazuri, wakulima wazuri, na pia hata kuajirika, anaajirika kama mchapakazi. Tofauti na sasa anakwenda anafagiriwa, harimi. Sisi tumelima shule yetu sekondari tulikuwa hatununui chakula. Chuo kikuu sasa unachagua unataka kwenda kusoma London au Marekani. Vyuo vyote tayari nimeshafanya uchambuzi, vyuo vyote nimeshachambua na vitahakikiwa ubora wa elimu watakaotoa. Utake kwenda kusoma Kenya, Uganda, London, Marekani. Lengo ni kuhakikisha kwamba nusu ya wahitimu wote wa form 6 watachagua kwenda vyuo vikuu, na katika hivyo vyuo vikuu watachagua aidha asome hapa au nje, na hadaiwi, hakuna tena mkopo. Ile bodi ya mkopo tunaibadilisha, inakuwa bodi ya kuwezesha kila mtu kusoma na apate ujuzi wa kusaidia kumjenga yeye kama yeye, kujenga familia yake na taifa letu. Kwa hiyo hadaiwi kwa sababu ile pesa ni ya serikali. Na watu wengine kama Waislamu wenzetu Waislamu hawezi kukopa.
Tumemlazimisha kuingia kwenye mkataba ambao sio sahihi, kukopa na riba, wakati ile pesa ni ya kwako. Na compensation ya hizi gharama tutafidiaje? Tutatoa vijana wetu, tutaagiza vyuo vikuu sasa vilete wanafunzi kutoka nje wasome, ambao watalipa gharama nyingine kubwa ambayo sasa ndio itasomesha wengine nje na wengine wataza. Kwa hiyo hakutakuwa na nyongeza hata ya kuongeza chochote kwenye upande.
Na pengine hapo kwenye swala la elimu, moja ya jambo ambalo limekuwa changamoto sana sasa hivi, wanavyuo wengi wako mitaani, wanafunzi ambao ni wahitimu, wamemaliza vyuo lakini hawana ajira. Pengine hili wewe umekusudia kuja na engo gani ambayo itawasaidia?
Ya, mimi mwenyewe nimebahatika kukaa Uingereza, Marekani. Nilikuwa nafanya kazi za masaa. Nasoma, nafanya kazi. Kutokana na uwezo wangu wa kufanya kazi vizuri na kujituma kama tulivyo Watanzania wote. Booking za maeneo ya kazi kila siku nilikuwa napigiwa simu zaidi ya 5 10. Wananibembeleza njoo ufanye kazi hapa. Kwa hiyo tunaipeleka Tanzania sasa kuwa ya watu wanaotafutwa kufanya kazi. Kwa nini? Tunaanzisha, nina wizara 12. Sera yetu imetulikana kamati kuu, tukasema tuwe na wizara 12 tu. Na mojawapo ya wizara kuna wizara ya fedha, viwanda na biashara. Hii wizara ya fedha itawezesha kila Mtanzania shilingi milioni 1 ili imuequip kama ni mama ntilie afanye biashara ya kwake vizuri, apewe majiko mazuri, yani ukila kwake kama vile umekula Sheraton. Hata sisi tukienda kwa mama ntilie wa London wapo, hata KFC rekodi yake alivyoanzia Kenton City alikuwa ni baba ntilie. Lakini leo hii ukienda KFC unasema nimekula hoteli moja maarufu, lakini hii ni ya baba ntilie. Huyu KFC ni baba ntilie, na alianza na jiko moja kwenye mji mmoja mdogo sana unaitwa Kenton pale Marekani. Akaenda moja mbili, kaendelea mpaka baadaye kafungua kwenye ule mji vibanda vya baba ntilie zaidi ya 10. Baadaye akafungua miji yote ya Marekani, baadaye amekwenda mpaka leo Dar es Salaam tunayo. Ukiambia mtu naenda kula KFC unasema hoteli ya juu ni ya baba ntilie hiyo. Amewezeshwa na serikali yake ya Marekani. Kwa hiyo baba ntilie, mama ntilie, machinga atapewa milioni 1, anakaa tayari nimetengeneza vitabu vya kumfundisha elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo atakaa na watu wangu ndani ya hiyo wizara, ndo watamfuata, sio yeye hatakwenda, sababu tunaanzisha benki ya ujasiriamali, ataenda. Kwa hiyo hao wasomi watakuja kufanya kazi hizo pia za ujasiriamali mpaka wa kimataifa. Ukitoka hapo, kila atakayemaliza chuo atakuta kazi, kwa sababu tunaanzisha viwanda vya kata. Mimi ndo Mtanzania wa kwanza nilianzisha shule za kata. Mimi nimekuwa mbunge tokea mwaka 95 mpaka 2005, miaka 10, na nilifungua shule kata zangu zote zilikuwa na shule za sekondari kufikia mwaka 97. Wengine wanasema fulani Lowassa alikuja kuonyesha. Hapana, alijifunza kutoka jimboni kwangu, jimbo la Mwibara, ambalo baada ya mimi kutoka aliingia Mheshimiwa Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani. Mimi hakuongeza hata shule moja, nishamaliza. Hakuongeza hospitali hata moja, nishamaliza. Kwa hiyo nachokiongea, naongea kitu nachokijua, sibabii kama wengine wanavyodhani kwamba labda unababia. Hapana. Na pia imeniwezesha mimi kuwa waziri kivuli ofisi ya rais kwa miaka 8. Mheshimiwa Mkapa hata wakati wa kupunguziwa deni la taifa, ni mimi nilienda Marekani kutetea Benki ya Dunia, nilienda Washington DC, nimeenda shirika la fedha duniani, nimeenda Umoja wa Mataifa New York, na nimetembelea nchi mbalimbali. Naona kwa hiyo tunayaongea haya by reference, na ndio maana nimefanya research nyingi sana, nimeandika vitabu ambavyo nitaanza kuvitoa tukianza mikutano yetu ya kwenda ya. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba Watanzania wakimaliza chuo hawatatafuta kazi. Tunaanzisha viwanda vya kata, na kila kiwanda cha kata tutatoa bilioni 100, kati ya bilioni 50 mpaka bilioni 100, kukiwezesha kiwanda kimoja, na kitaendana na kitu gani kinazalishwa ndani ya kata ile au wilaya ile. Kwa mfano, tunaweza kuanzisha kiwanda cha baiskeli kwenye kata fulani au wilaya fulani. Kwa hiyo tutakuwa na viwanda vya wilaya ambavyo ni vikubwa zaidi, na vile tutainject bilioni zaidi ya 100. Tutakuwa na viwanda vya kata, tutakuwa na viwanda vidogo vya vijiji, kila kijiji ambacho kitazalisha wafanyakazi zaidi ya 100. Na hivi vya kata vitazalisha wafanyakazi, vitatoa ajira kwa wafanyakazi wasiopungua 500, kati ya 500 mpaka 1000. Na vya wilaya ni wafanyakazi wasiopungua 5000.
ambacho tunaweza kuamua wilaya hii itazalisha baisikeli, wilaya hii itazalisha nguo za pamba, mashati, wilaya hii itazalisha underwear, wilaya hii itatengeneza taulo za kike, wilaya hii itazalisha kama ilivyo China. China nimekwenda kuwatembelea. Mungu amenijalia nimefika China zaidi ya safari 30. Nimeenda majimbo yote ya China kufanya research za viwanda. Nina fursa za viwanda nimeshaziandaa, ambapo sasa nasema kukitokea Mtanzania hana ajira Tanzania, naomba waje Ikulu kuniambia, baba, pisha Ikulu yetu. Ikitokea nimekaa zaidi ya miaka 3, wa 4 na wa 5 kabla ya kumaliza muda wangu, Mtanzania hana ajira, anahangaika barabarani na vyeti, njooni Ikulu mniambie, baba, pisha Ikulu, umeshindwa kutekeleza miaka 5. Nikifika 4 Watanzania wote hawajapata ajira, waje.
Turudi kwenye swala la benki ya ujasiriamali. Tuambie ni vigezo gani ambavyo anatakiwa awe navyo yule ambaye anatakiwa kuja kukopa ule mkopo?
Ya kwanza, kila Mtanzania yeyote ana haki ya milioni 1 kama nyongeza ya mtaji wake kimaisha, na haitakuwa na riba wala dhamana. Utairudisha baada ya mwaka mmoja, utarudisha kama ilivyo. Na ukiira, tunajua unakoishi kutokana na kitambulisho chako cha taifa na kutokana na kadi. Tunamshukuru Mheshimiwa Magufuli, alianza kuwatambua wajasiriamali karibu milioni 2. Kwa hiyo aliwapa vitambulisho vya rais. Sasa vyangu vitakuwa vizuri zaidi kwa sababu unapewa kitambulisho cha mjasiriamali na unapewa na milioni 1 ya kwenda kukuongezea mtaji. Kama unauza mitumba utapewa milioni 1. Uboreshe mitumba yako, ununue mitumba, na unapoenda kununua kama ni mitumba kwa cash unapata bei nafuu zaidi. Na naamini kwamba hizi riba ndo zinafanya wajasiriamali washindwe kulipa. Wengine wameuziwa vitanda, wengine meza, kwa sababu unapewa riba ya asilimia 30 mpaka 50. Umekopa milioni 1, unakuja kulipa milioni 2. Alafu sasa unajikuta unaitumikia benki. Kwa hiyo hii benki ya wajasiriamali haitatoza hata senti moja. Ni hela ya mwananchi. Na hawamu nikiingia tu Ikulu, kitu changu cha kwanza ni benki ya wajasiriamali. Una shamba lako shambani, njoo, wewe tunakuita mjasiriamali, unapewa milioni 1, ulime vizuri, ununue mbolea, umwagilie, uende shambani umeshiba, alafu ukauze ulipe. Na kupitia sera hiyo tumesema kila kata, kila kijiji tunawapa matrekta, kilimo bora. Kwa hiyo ndo maana ndugu mtangazaji, sijui kama ulikuwepo siku nazindua, tulizindua na trekta kuonyesha kwamba jembe la mkono bye bye. Wameumia sana. Babangu ni mkulima, mama ni mkulima. Nilikuwa naenda na mamangu nikiwa mdogo, wamenibeba, najua tokea utoto, najua alivyohangaika. Babangu sawa alikuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini mama zangu na hata sisi tulikuwa na mashamba makubwa, tunalima wenyewe, hatukuweka watu wa kulima. Ijapo baba alikuwa na trekta, lakini alituongoza tulime kwa mkono ili tuone uchungu. Kwa hiyo ninaujua, ndio maana nimefuta jembe la mkono Tanzania. Na hawa wazalishaji wa viwanda, uzalishaji wa viwanda utaongeza, tutauza nje. Ndio maana mimi watu wanasema tuuze ndege hazina maana, mimi nasema ndege ni chache. Uwezi ukaongelea watu milioni, watalii milioni 5 kutoka milioni 2, halafu utawaletaje na baiskeli na magari kutoka London, Marekani, kutoka Dubai? Unatakiwa kuwa na ndege. Kuna siku nimesafiri na ndege moja kutoka Hong Kong kwenda, nilikuwa naenda New York. Nimesafiri ile ndege, nimelala chumba ina gorofa juu, mimi nimepiga usingizi masaa 18 niko juu ya anga. Imetupakia abiria zaidi ya 800. Hizo ndo ndege zinatakiwa na taifa kubwa kama la Tanzania. Tanzania ni taifa kubwa. Kwa nini ni kubwa? Sisi ndio tumekomboa wote Afrika. Kwa nini? Tumewakomboa. Baada ya kuwakomboa sasa tunataka tujionyeshe kwamba sisi ni wakombozi wa kweli. Kwa hiyo taifa letu litakuwa imara. Hata ulinzi niko vibaya sana. Mtu yote akichezea nchi yangu bora atamuuliza hata amini alipo. Kwa hiyo mimi nataka kuhakikisha kwamba uchumi wetu utakuwa mzuri. Milioni 1 ndo sera yangu. Nikikanyaga Ikulu siku ya kwanza ni benki ya wajasiriamali. Na siku ya kwanza hiyo tunawezesha watu milioni 1 watengeneze biashara zao vizuri, alime vizuri, anunue pembejeo na trekta likimlima, trekta litalima bure. Unakuja Kulipa baada ya kulimiwa. Na good enough, lile trekta linalima, linapalilia, linamwagilia. Kwa hiyo hautasubiri mvua itoke kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameshakupa akili kichwani, changanya na zako. Bado una akili, una ziwa Victoria, una ziwa Nyasa, una ziwa Tanganyika, bado amekuwekea hapa jirani, unashindwa kuvuta maji umwagilie, unamwambia Mungu ukame. Hapana, tunamuonea wakati mwingine Mwenyezi Mungu. Ametupendelea sana Tanzania. Tuna ardhi nzuri ambayo unaweza kulima chochote kinaota.
Kwenye hiyo swala la kusema litalima, kumwagilia pamoja na kupalilia, labda utaweka system gani ambayo itasaidia kila mmoja aweze hiyo huduma iweze kumfikia?
Mimi jimboni kwangu mwaka 2002 nilikwenda Japan nikapata msaada wa matrekta madogo yamefungiwa na pampu za maji, tulikuwa tunamwagilia. Mi baada ya kuacha ubunge nimesikitika, ile miundombinu yote ilipotea, lakini tulishaanza kumwagilia. Kata zangu zote niliweka matrekta yanamwagilia na watu wanalimiwa bure. Na ndio maana mpaka leo ukienda jimboni kwangu wananihitaji niwe mbunge, lakini nikamwambia hapana, nataka niwe rais ili haya mambo yote niwape Watanzania wote. Nimezaliwa kwa ajili ya Watanzania wote, nataka Watanzania wote waifaidi nchi yao yenye neema, nchi ya asali na maziwa ndo hii. Watu wote, mimi nimekaa Ulaya, wanaililia Tanzania. Watu walikuwa, siku moja nikiwa Japan walinishangaa. Nilikuwa nafanya research moja na Wajapani. Wajapani waliniuliza swali moja ambalo naumia mpaka leo. Wakanambia kama Watanzania huko Afrika mna uwezo wa kufanya. Nilikuwa nakwenda pale kazini, naingia saa 1 natoka saa 7 usiku. Wakirudi asubuhi wananikuta naendelea na kazi. Wakaniuliza swali wale wazee, wanamuuliza yule binti alikuwa anaweza kuongea Kiingereza, akasema hivi muulize kama nyinyi huko Afrika mna uwezo wa kufanya mambo namna hii, inakuwaje mnakuwa maskini? Tunakuja asubuhi tunakuta mwezi nilikaa wiki ngapi zile tunafanya nao kazi mpaka wakakimbia. Kwa hiyo mimi nachotaka kuhakikishia ndugu yangu ni kwamba Tanzania ni nchi yenye neema sana. Na pia naomba nipongeze, sisi hatugombei ili umtoe mtu. Ndio maana wakati mwingine nikimpongeza Mheshimiwa Magufuli kwa hatua, mentor wangu ni Mwalimu Nyerere. Na mimi nikiwa mbunge alinituma mambo mengi sana mheshimiwa. Nilikuwa naenda wakati mwingine namuomba nimwandikie vitabu, anaambia usiniandikie vitabu vyangu, kapambane na Tanzania ifike dunia ya kwanza. Ananituma mwenyewe, naenda Msasani, naenda Butiama. Mimi Butiama na nilikozaliwa na kwao, na Butiama ni jirani. Ananiambia achana na mimi, usiandike, usihangaike, nenda kawatumikie Watanzania. Niliplani Watanzania walale nyumba bora. Ndio maana kwa leo nakwambia hivi, nikiwa rais, baada ya ajenda yangu hii ya kuwezesha, nitaanza nyumba alizoanza Mwalimu Nyerere. Alianza kujenga Masaki nyumba, akawapa watumishi wakubwa. Akatoka hapo akaenda Ubungo, akajenga hizi unazoona quarters. Akatoka hapo Ubungo, alikuwa aanze kujenga nyumba za wananchi ile mwaka 74, ndio maana akasema vijiji vya ujamaa, lakini bahati mbaya hakufikia kutokana na vita ya Amini ya Uganda. Na mimi nakuahidi Mtanzania mpendwa, tunajenga nyumba za wananchi. Nina plani kujenga nyumba milioni 1 zenye thamani ya milioni 10 10, ambazo nitatumia trilioni 10, nyumba safe container kwa kila Mtanzania. Hakuna Mtanzania atakayelala nyumba ya majani, hakuna Mtanzania atakayelala nyumba kama unavyoziona. Nina plani ya kujenga nyumba 1000. Ukijenga nyumba 1000 maana yake ni familia watu milioni 10. Sawa, kila familia moja, kaya moja ina watu zaidi ya 10. Kwa hiyo nyumba milioni 1 una uhakika familia milioni, watu milioni 10 watu wataishi vizuri, ambao natarajia Mungu akipenda katika miaka yangu mitano nyumba milioni 1 zinajengwa na JKT. Na ndio maana Nyerere, Mwalimu Nyerere alianzisha JKT. Sio kama ilivyokwenda kulinda majumba ya watu sasa hivi. JKT kazi yake ilikuwa jeshi la kujenga taifa. Na kujenga taifa ni pamoja na kujenga nyumba za wananchi. Lakini tumelibadili, wanaenda kulinda vibarua. Tumetumikisha. Ilikuwa hilo jeshi, na ndio maana alianzisha JKT. Watu baada ya kusoma uende JKT miezi 6 ukajenge, utumikie taifa lako. Kwa hiyo sisi zile nyumba zitajengwa. Urahisi wa kujenga nyumba ukoje? Sisi mawe yapo, tofauti na Dubai, wana import mawe. Mchanga upo. Nondo zipo, tunaliganga mining itaendelezwa. Kwa hiyo nondo zitapatikana bure tu, ni za taifa.
Mbao zipo, kenchi ni mbao, mabati yapo, ndio hiyo iron ambayo iko Liganga. Kwa kila kitu tunacho, ndio maana hivi viwanda vinakuja, ni viwanda vikubwa. Naomba nitaanza kuvitoa aina ya viwanda ambavyo vitajengwa. Ni viwanda 1000 ni hivyo vya kiki China pamoja na Uingereza na India. Nimetembelea zile nchi, viwanda 1000 mbalimbali. Kwa vile viwanda vitakuwepo vya mabati ambavyo vitatoa mabati kwa ajili ya nyumba za wananchi. Kwa nyumba milioni 1 zitaanza kujengwa. Nikiingia Ikulu baada ya mwaka mmoja tunaanza. Kwa hiyo tunaenda vijijini tunamjengea mwananchi, tukimjengea anahamia, alafu atalipa kwa miaka 10. Miaka 5 mpaka 10 kwa kutokana na ule uwezeshaji. Kwa hiyo anapewa shamba, analimiwa, anaanza kukatwa kidogo kidogo. Kwa hiyo hautakuta mwananchi atakayelala nyumba ambayo sio self container. Manzese ndo nimeanzia mimi maisha yangu nilivyomaliza chuo kikuu niliishi Manzese. Wale day one yote itavunjwa, watajengewa na watarudi pale kwenye nyumba ambazo ni apartment, wanakaa kama Ulaya. Manzese na Tandale, naomba message muipate. Mtakaa nyumba kama zilivyo za Masaki. Haiwezekani mwenzio alale kwenye godoro, we ulale chini. Haiwezekani mwenzako awe kwenye air condition gari, we ulale. Haiwezekani mpaka inafikia sasa mpaka umbwa ana chumba chake kizuri chenye thamani ya milioni 5 mpaka 10. Wewe unakaa kajumba ambako kana thamani ya 100,000, ambako hata kana thamani ya 100,000. Haiwezekani. Lazima tugawane mkate wa Tanzania wote kama Watanzania. Kwa hiyo mtarara nyumba self contained. Na ahidi, narudia, baada ya miaka 5 nisipojenga nyumba 1000 ambazo thamani yake ni trilioni 10, naomba muje Ikulu wa Tanzania. Toka Ikulu umeshindwa nyumba kutupa nyumba. Nimekusudia.
Nini vigezo vya hizo nyumba kwa wale ambao ni kila mwananchi au ni yule ambaye ana maisha ya chini ambayo hajiwezi kabisa?
Hapana, ni kila familia. Kila familia inastahili kukaa nyumba bora. Kwa hiyo kigezo kilichopo ni kwamba tutakuangalia kupitia sera hiyo. Kuna sera ninaianzisha. Ninafuta neno la ardhi ni mali ya rais. Hapana, ardhi itakuwa mali ya wananchi kupitia bunge. Kwa mimi kama rais wenu wa Tanzania, nitakachokifanya ni ile ardhi kuwarudishia, alafu nitailinda kwa niaba yenu. Kwa nini? Akija rais mbaya, tunawashukuru marais wote waliopita. Ukienda hata nchi jirani, kuna mabwanyenye wamechukua ardhi karibu nusu ya nchi yote, wanaimiliki wao, wengine mnaenda kulima kama vibarua. Sasa sitapenda kufanya hivyo. Ndio maana mpaka leo hii mimi nina, pamoja na kuwa mbunge miaka 10, nina nyumba moja tu. Nina nyumba moja tu, kiwanja kimoja tu. Nyumba unaruhusiwa kuwa na nyumba hata 100, lakini nyumba zingine zote utalipishwa. Naomba niwaambie, nimefanya utafiti, Masaki hawalipi kodi. Unapangisha mtu milioni 2 mpaka 5 kwa mwezi, halafu ulipi kodi. Hao ndo watajenga hizo nyumba. Tunaenda kuanzisha kodi Masaki, Mikocheni, Oysterbay, Msasani. Tuna kodi zile watalipa zile nyumba. Ukipanga mpangaji unalipa kodi. Umeniuliza swali utawezaje? Najua mwisho wa siku utaenda utawezaje. Ile kodi tunaenda wale, ukishampangisha mtu utalipa ile kodi anayokulipa unaenda kuilipa serikali. Na hiyo kodi inaenda moja kwa moja kujenga nyumba za wananchi. Na tunatarajia kukusanya kodi ya trilioni 2 mpaka 3 kwa mwaka kutokana na nyumba walizokodisha. Kuna wazungu huko wamekodishwa nyumba wanalipa dola 2000 mpaka 3 ambayo ni sana milioni 6 kwa mwezi. Sasa hiyo ukikata 10% tu na 600,000. Ni nyumba ngapi Masaki, Mikocheni, Msasani, wapi, maeneo yote. Ukikusanya utajikuta una trilioni 1 mpaka 2. Na ile kodi, nikiwa bungeni tulianzisha kodi ya pango, lakini wajanja wameibadilisha, wakaibadilisha badala ya kuwa kodi ya pango, yani unapopangisha wamekwenda kuweka kodi ya viwanja. Kwa hiyo mimi nakumbuka nikiwa kamati ya sheria na katiba, nikiwa mbunge, tulianzisha kodi ya pango, lakini ukienda huko Masaki hamna, na ndio wapangishaji wazuri. Tena mpangaji wa kawaida wa huko Manzese wapi hamna kodi. Ila wale wakubwa kodi inayozidi kiwango fulani hiyo inalipiwa kodi. Na hiyo kodi ndo tutakusanya kwenda kujenga nyumba. Tunajenga nyumba milioni 1 ndani ya miaka 5. Ninasema nikiwa rais wa Tanzania. Na naomba mnitoe Tanzania Ikulu kama nitashindwa. Ndio maana nayaongea muyaseme. Na nitapitisha mkataba wangu muyajue.
Nyumba milioni 1 nazijenga ndani ya miaka 5, na wanaojenga ni JKT, na kila Mtanzania atakwenda JKT miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Na kazi yako wewe ni kwenda kushiriki kazi za jamii, kujenga. Hatutaweka vibarua, mchanga upo, maroli tutanunua serikali. Tunaamua kwamba kijiji, wilaya fulani leo tunajenga mwezi huu. Na nyumba zile nimefanya research, kuna nyumba maalum zinajengwa ndani ya miezi 2, mwezi mmoja mpaka miwili unamaliza nyumba. Kwa hiyo tukiamua nyumba 1000 ndani ya mwezi zimeisha. Zinajengwa from scratch mpaka juu. Kila kitu kitakuwepo. Hii ni serikali baba. Si, naongea sio kama Mtamwega, but naongea kama rais. Unapokuwa rais una uwezo, ndio maana hata rais wetu ameamua kununua ndege za trilioni 7. Amejenga reli. Na mimi nasema zile ndege, naomba niongelee pia ndege. Wengi wameongelea ndege. Mimi nimeongeza ndege zinakuwa 30. Kwa sababu hizi ndege ni feeders. Zitabeba mazao ya wananchi. Tutakaowawezesha, watalima maua, matunda. London wanataka wapokee matunda yako fresh. Huwezi kupeleka matunda na roli. Kwa hiyo hizi ndege kila mkoa tutaziweka, zitaleta kufidi madege makubwa ambayo yananyanyuka hapa kwenda London, Marekani, kwenda Dubai, yataondoka na nyama, yataondoka na ndizi, yataondoka na machungwa fresh. Chungwa linavunwa asubuhi, jioni liko kwenye ndege, asubuhi linaliwa kule London likiwa fresh. Na mimi nikiwa London nilistuka siku moja. Nilinunua chungwa $2. Chungwa kubwa, machungwa yao ni makubwa. Chungwa dogo la kwetu huku dola 100, dola 1. Dola 1 ni sana shilingi 2000. Sasa dola 2000. Kwa hiyo ndege zetu zitabeba haya kupeleka nje. Zikitoka kule nje zinakuja na watalii. Huku chini wameweka mizigo kufidia gharama, juu wamekaa watalii. Kwa hiyo ndege nitaongeza zitakuwa 30 ndani ya miaka 5. Na sina sababu hata ya kulipa. Sababu ndege kutokana na corona zimekatwa. Hata sasa hivi ukienda wanakuambia beba hata 20. Kwa hiyo naenda huko tuna negotiate, zinakuja hapa nitawalipa baadaye. Kwa sababu hizi hela mimi nitatumia kwa ajili ya kuinject kwa Tanzania ziboreshe kilimo. Ukipewa milioni 1 lima matunda, tunakuonyesha na mgani wa kilimo anakaa na wewe, ndo anakuja kwako, hutamfuata. Anakuambia sasa hii bustani yako matunda lima hivi, miezi miwili mitatu unavuna. Mboga mboga hizi mwezi mmoja unavuna. Sasa mboga mboga ukipewa milioni 1 ukivuna kila mwezi ukapata faida ya laki mbili mbili, laki moja kwako, laki moja unarudisha mkopo. Mwaka mmoja umemaliza mkopo, alafu umebaki na milioni 1 tena. Kwa hiyo baba, nimejipanga.
Turudi kwenye maisha halisi, kwenye masuala ya usafiri. Ulizungumza kwamba utafanya punguzo la gharama za usafiri, kwa sababu tunajua mradi wa mwendokasi ulipoletwa kulikuwa na manunguniko kwamba gharama zimeongezeka kutokana na hali halisi ya maisha ya Mtanzania unayoyaona ya kawaida. Wewe pengine hili umelipanga kulifanyeje?
Ya, nashukuru sana. Yaani nashangaa unachokoza sera zangu kwa jiji la Dar es Salaam na majiji yote makubwa ikiwemo Dodoma, Arusha. Mwendo kasi nauli yake itarudi chini. Unakumbuka wakati inakuja mwendo kasi, nauli ilikuwa 400 kutoka Kimara kuja mjini. Mwendo kasi ambayo ni gari la serikali limekuja na linabeba abiria wengi zaidi. Leo nauli ni 650 na ni kodi yetu ili gari. Gharama tu ni mafuta. Sasa ili tupunguze gharama za mafuta, haya magari yote yatakuwa ya umeme kama ilivyo kwa nchi za wenzetu. Ukienda majiji yote makubwa duniani ni mwiko gari la diesel, ni mwiko mabasi ya abiria ya petroli. Hata taksi zinatumia gesi au umeme. Kwa mabasi yatatumia umeme ambao namshukuru Mheshimiwa Magufuli anatuletea umeme wa Nyerere. Huo ukiukuta ndio utakaotumika kuendesha mabasi. Kwa hiyo hatutakuwa na gharama yoyote ya uendeshaji. Kwa hiyo nauli itakuwa 300. Narudia, nauli ya mwendo kasi itakuwa 300 na tutaongeza mabasi mengi. Nauli za mabasi yote ya abiria yatapungua kwa sababu wataanza kutumia gesi. Ni sheria kupunguza uharibifu wa mazingira. Tutatumia gesi ambayo tunayo hapa nchini. Hatuendi kumuomba mjomba kule Dubai kama wenzetu Zanzibar wanasema na mjomba Muscat. Gesi ipo hapa. Mabasi yote yanabadilishwa mfumo. Na DIT nimeshaongea nao. Chuo. Mimi nimesoma vyuo vikuu vya masomo ya uhandisi.
Kwa hiyo nimeshaongea nao, watabadilisha mabasi yote yatatumia gesi na gesi itauzwa chini. Leo hii gesi ni ajabu. Kawaida gesi yoyote iwe ya kupikia ya nini, inatakiwa bei yake iwe nusu ya bei ya petroli. Lakini leo hii gesi mtungi, hata ukiangalia mtungi wa kilo 15 unauzwa 50,000 ambao ni sana shilingi 3,000, wakati itakiwa gesi iuzwe nusu ya petroli. Na ikiuzwa nusu maana yake inatakiwa iwe gesi ile mtungi wa kilo 15 ununue kwa 15,000. Kwa hiyo gesi ni tutatumia gesi ambayo gharama ni nusu ya gharama ya petroli na diesel. Tena kwa sababu sisi tunaichimba hapa itakuwa robo. Kwa naongea by reference, siongei kwa sababu ya kuongea. Kwa hiyo ukishapunguza zile gharama, wananchi watasafiri kwa 300. Mwananchi anapotoka pale ndo mzalishaji, usimchukulie kuvuta hela. Ndo maana hata magari haya zamani UDA zilikuwa sana safiri, gharama zilishindwa kujiendesha kwa sababu walidhani maana ya UDA ilikuwa ni kumpeleka mwananchi akafanye kazi kiwandani, azalishe. Kwa hiyo anazalisha, ndo hiyo faida. Asipokwenda hakuna uzalishaji. Kwa hiyo magari yote yatakuwa gharama nusu. Hata ndege zenyewe bado bei ni kubwa sana. Kwenda Mwanza juzi nimekwenda naambia 300,000, 400,000 mpaka 500. Gharama itakuwa 90,000. Narudia, kutoka hapa bei ya kawaida standard kwa Tanzania kwa Bombardier nikiingia ni 90,000. Kwa nini? Itakapo sasa hivi ndege una chaji 300,000 mpaka 500. Ndege inaenda nusu. Ina maana kama ni 300,000 ukijaza ndege ukilipa nusu ni 150,000 wanajaa. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tutapakia mizigo chini ambayo sasa hivi ndege inakuja bila mzigo. Kwa hiyo kuna samaki Mwanza, kuna mizigo, kuna mtu anaagiza mashati yake anataka yatoke kwenye kiwanda Mwanza yaje Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiagiza ile gharama inafidiwa. Kwa hiyo gharama ya ndege ni 90,000. Tunataka gharama ya basi. Kwa mfano, mimi siongei vitu vya hewa. Nilisafiri kutoka Shanghai, China kwenda Beijing. Ndege, labda nitoe mfano wa jirani, kutoka Bombay pia nimesafiri kwenda New Delhi. Tiketi ya ndege nimelipa dola wakati huo dola 100 ambayo ni sawa na 200,000. Dola 100 sawa na 200,000. Kipindi kile ilikuwa kama sawa na 160,000 hivi. Kutoka New Delhi mpaka Bombay ambao nilitumia saa 1 na dakika 40. Kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kwa ndege zile kubwa nilizotumia ni dakika 40 ambao ni nusu ya huo mwendo. Kwa hiyo ukipiga ile hesabu lazima iwe nusu. 90,000 nalipa ndege Bombay. Nimetoka na treni, kuna treni bahati njema Mheshimiwa Magufuli anaileta, nitoka inakimbia kilomita 350 kwa saa, nusu ya mwendo wa ndege. Basi nauli yake let's say inakuwa 30%, kwa treni 60%, kwa ndege 100%. Kwa hiyo basi kama gharama yake ni 40,000 pia itapungua kwa sababu itakuwa kati ya 30 mpaka 40 kwenda Mwanza, sababu atatumia gesi ambayo ni bei nafuu. Haya, itakuwa kati ya 40,000. Ndege sasa inakuwa ndo gari, treni inasimama 70, 60, 70. Alafu ndege inasimama 90,000 isizidi laki.
Mheshimiwa, nikushukuru sana.
Mimi naomba nikushukuru pia ndugu mwandishi wa habari. Naomba wapendwa wa Tanzania, nipeni kura. Kwenye sanduku la kura mtaniona hivi hivi. Tai yangu ya blue maana yake ni maji. Sera yetu maji yote ni bure. Yatavutwa maji ya watumiaji wa kawaida ya kunywa ni bure. Maji ni wai, maji bure. Ukiona shati yangu nyeupe, kitu cheupe maana yake ni clean mind setup. Moyo wangu ni mweupe. Tokea nimezaliwa nimekuwa hivi hivi, wanaonifahamu jimboni kwangu ni mtu mwema, moyo wangu mweupe. Koti jeusi maana yake ni rangi nyeusi ya Mwafrika. Kwa hiyo Mwafrika mweusi lakini moyo mweupe na maji yananipoza. Watanzania, nipeni kura zenu, mpozwe na maji haya ya roho njema ya Mtamwega Bahati Mgaywa, mgombea wa chama cha SAU. Karibuni sana wapendwa, na wapenda sana Watanzania wenzangu. Niko na nyinyi kuanzia wa hali ya chini mpaka wa juu, wote tutakuwa sawa.
Huyo alikuwa ni mgombea wa kiti cha urais katika chama cha SAU, Sauti ya Umma. Nategemea mtazamaji umejionea na kusikia mengi yale ambayo mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais ambaye ameahidi kwa ridhaa yake, pale ambapo wewe mwananchi utampa kura na ukampa fursa ya kuweza kuingia Ikulu, basi akaweza kuyatimiza yale ambayo ameahidi katika sera zake ambazo amekusudia, kwa yale ambayo ameyakusudia kuyafanya katika kipindi cha miaka hii mitano atakayokuwa katika Ikulu. Mtazamaji wa NY TV, tunaye hapa mbunge, mgombea wa kiti cha ubunge kwa chama cha SAU, na huyu ni mgombea ubunge katika eneo la Ilala. Atajitambulisha, lakini utapenda kusikia mawili matatu kuhusiana na sera zake. Yeye kama mbunge ana yapi ambayo anataka kuwaambia nyewe wananchi ili muweze kumpa ridhaa ya kuwa mbunge kuongoza katika kipindi cha miaka mitano. Karibu sana, ni kusalimu mbunge mheshimiwa.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Amina Athumani, ni mgombea ubunge jimbo la Ilala. Nashukuru kwa kunipatia hii nafasi ili niweze kuambia wana Ilala kile ambacho nataka kuwafanyia wakati wa miaka yangu mitano watakaponipa ridhaa ya kuwa mbunge wao. La kwanza kabisa napenda kuzungumzia wanafunzi jinsi wanavyopata shida wanavyoenda mashuleni. Hawafiki kwa wakati. Na maana pia masomo wanakuwa hawayapati kwa wakati. Ilikuwa mimi napendelea sana na naiweza hiyo sera. Nikiingia madarakani wakanipa ridhaa wananchi wa Ilala, tahakikisha wanafunzi wote wanapanda mabasi bure. Nadhani tutaandaa mabasi kwa ajili ya wanafunzi. Zamani ulikuwa tunatumia UDA, walikuwa wanapanda bure. Kwa hiyo uwezekano mkubwa upo kwa sababu wananchi wanalipa kodi, tunapata mabasi ya wanafunzi na wataenda bure ili waweze kuwahi vipindi darasani, kwa sababu wanafunzi au vijana ndio tegemeo la taifa la kesho. Kwa hiyo lazima waandaliwe vyema ili waweze kutimiza masomo yao na vipindi vyao viende ipasavyo. Pili, najua changamoto ya watu wa kivukoni ambaye ni pantoni. Sisi katika sera zetu kama alivyosema rais wetu, mkawa mlishamsikia katika mazungumzo yenu na waandishi, katika sera zake tunapenda wananchi wa kivukoni hasa wanaotokea maeneo ya Ilala na wananchi wote wapande bure pantoni. Pantoni ni mojawapo ya barabara sawa na barabara za nchi kavu, tunaweza kutembea hatulipii, na wao hawapasi kulipia kwa sababu kodi za wananchi zipo, mafuta wanaweza wakajaza mle, magari tu ndo wanaweza kulipia, lakini kwa mwananchi wa kawaida hana sababu ya kulipia. Tunataka tufute kabisa nauli katika pantoni katika vivuko vyote, sio hapo kivukoni tu, bali ni nchi nzima. Changamoto nyingine ambaye mimi naiona upande wa kina mama, mimi ni mwanamke jamani, kwa hiyo napenda wanawake wote wa Ilala, wanafunzi wa kike wapate taulo bure, na taulo hizo zinapatikana mahospitalini. Hizo taulo iwe mojawapo ya tiba, waende mahospitalini, wakina mama, wakina dada wapate taulo zile za kike bure, iwe ni mojawapo ya matibabu. Hiyo ni sera ambayo itakuwepo kwa wanailala wote. Watakaponipa ridhaa, tahakikisha mahospitalini zinapatikana taulo za kike na wanapata bure. Pia nilikuwa napenda katika chama chetu kuna sera ambayo rais wetu aliisemea ya kwamba yale madirisha yale yaloko mahospitalini yameandikwa malipo. Tunataka tufute jamani, yale madirisha yote yafutwe, wananchi watibiwe bure, kwa sababu uwezekano upo, kwa sababu nchi yetu ni tajiri, uwezo tunao, tuna vitu vingi ambavyo vinatuingizia rasilimali, kwa mfano utalii, vitu ambavyo vinaweza vinatuingizia pesa wananchi kuweza kujikimu mahitaji yao, kama dawa wapate bure. Lingine, changamoto nyingine ambayo mimi nikaizungumzia ni changamoto ya ujasiriamali. Nataka vijana wote, akina mama ntilie, akina baba ntilie, wenye mahitaji maalumu kama vile walemavu wawezeshwe. Kwa sisi katika chama chetu tumesema kila mjasiriamali anatakiwa apatiwe milioni 1 ajiwezeshe kujiendesha maisha yake Na baadaye atairudisha bila riba. Kwa tunaanzisha na benki ya ujasiriamali. Kwa hiyo na hisi katika mimi najua katika jimbo langu wajasiriamali ni wengi. Kwa hiyo naomba wajiandae kupokea milioni 1 kila mjasiriamali ili aweze kujiendeleza katika shughuli zake za kila siku. Hatuhitaji watu wawe maskini. Mimi kwa siku ya leo naomba niishie hapo. Naomba kura zenu kwa Wanailala. Mama mkombozi amekuja, ambaye ni Amina Athumani kutoka chama cha Sauti ya Umma SAU. Kwa hiyo naomba tarehe 28 msisahau kuweka kura ya ndio kwa jina la Amina Athumani Ahungu, mbunge wa jimbo la Ilala. Naombeni kura zenu. Asanteni.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni mbunge wa jimbo la Ilala kama ulivyomsikia, na akiwaomba nye wananchi ambao ni wa jimbo la Ilala, akigusia zile changamoto ambazo nyie mnaziface au mnakumbana nazo, na akaahidi kwamba mtakapompa ridhaa ya kuingia bungeni basi ataweza kuzitatua hizo changamoto. Mpaka wakati mwingine mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV. Usisahau kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ili kuweza kujipatia mlolongo wa matukio mazima hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.